Okay, mtazamaji wa WinWin Online TV, kama ambavyo unatuona, kama kawaida yetu kila siku huwa tunaweza kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na kipindi chetu cha Stori za Mtaa. Lakini leo hii tumekutana na mwanadada ambaye yeye utamsikia, lakini pia utapata kufahamu anafanya shughuli gani na kitu ambacho kimemleta kwa siku ya leo kuja kuzungumza naye. E bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa G-Baby.
Okay, mtazamaji angeweza kufahamu G Baby unafanya shughuli gani mpaka leo hii tumekuja kukutana na wewe hapa.
Mimi nipo saruni, nafanya kazi ya saruni na ndo inaniweka mjini.
Ndio inayokuweka mjini, ndio inakufanya unapendeza kiasi hichi.
Eh.
Okay, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, huyu ni G Baby ambaye yeye anajihusisha na masuala ya saluni. Kwenye saluni tunafahamu kuna changamoto nyingi au kuna vitu vingi ambavyo wanakutana navyo wadada. Sasa vitu gani ambavyo wewe umeshawahi kukutana navyo katika kazi zako za saluni?
Kwanza kabisa changamoto zipo za kutosha. Kama unavyojua. Changamoto kwa sisi wadada, yani, nahisi unaelewa.
Nice, naelewa. Mimi sijajua, lakini naamini hata mtazamaji pia hajafahamu hizo changamoto. Hebu tuambie wewe ni changamoto gani ambazo ushawahi kukutana nazo kama mwanadada?
Kwanza mimi, labda niseme kwamba nipo barber shop, ni saruni ya kiume, nafanyia Bugando Hospitali, yani ni saruni ya university.
Yes.
Kwa hiyo pale kama unavyojua ni wanaume tu.
Wanaume peke yao, wadada hakuna pale.
Yes, wanaume, yani wadada ni wa kuhesabu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo unaposema hivyo nadhani unakuwa unaelewa na maana gani. Changamoto zilizopo kwa kweli mnasumbua sana wanaume.
Wanaume tunasumbua.
Sana.
Kwa lipi hasa? Unajua tunasumbua kwa kazi, tunakuja tunataka muweze kutu make up.
Kila anayemhudumia anataka namba, anataka namba.
Sasa si kwa sababu ya kuweza kuwasiliana akaja akafanyiwa makeup vizuri.
Of course ndio gia ambayo mtu anaomba namba kwamba nitakutafuta baadaye, nitakucheki ukiwa uko free, nije nifanye huduma, nifanyie huduma. Lakini inakuwa sivyo. Kwa hiyo ukiwa mwanza huduma, utajikuta unahudumia sana.
Ukiwa
Mwanza huduma.
mwanzo huduma maana yake nini sasa?
We ni mtu mzima unajua. Yaani naposema mwanza huduma namaanisha kwamba ukijikuta wewe ni mwanza huduma, utahudumia sana.
Utatoa sana.
Utahudumia.
Utahudumia.
Wewe mbona unakopesha maada?
Oh. Basi hebu tuambie wewe ni wangapi tangia umeanza kazi na lini umeanza kazi au sasa hivi una miaka mingapi na mpaka sasa hivi umeshatoa namba ngapi ukiwa katika kazi yako ya saluni hapa?
Kiukweli mimi pale tuseme na kama miaka 2.
Miaka miwili.
Toka nianze kufanya pale kazi. Lakini kuhusu miaka nao una miaka 21.
Ndio.
Japo haijatimia timia lakini ya. Na namba nimetoa baadhi, sijatoa sana.
Na umetoa kwa namba ya, kwa maana kwamba ya kikazi au ndo hivi ambavyo unasema kuna usumbufu?
Ya, nimetoa namba. No, nimetoa namba kwa ajili ya huduma. Akitaka huduma ananicheck, naambia hakuna foleni, hivyo karibu.
Hakuna foleni. Foleni ya daladala ya wateja.
Ya wateja.
Okay, tunaona wadada wengi wanafanya kazi za saluni wanakuwa wana vitu ambavyo wanawashawishi wanaume katika swala zima la ufanyaji masaji. Kwako hii wewe je kukutokea?
Kwa kweli pale hatufanyi massage. Pale kuna scrub, kuna kusafisha miguu, ya kuna scrub, yani in short massage hapana.
Hapana.
Na siwezi tu kufanya saluni ambayo ina massage.
Kwa nini usifanye?
Siwezi, yani ni ambavyo nimejiwekea, siwezi.
Wewe unatakiwa upate hela, sasa kwa nini unashindwa?
Sasa kuna hela nyingine sasa ni haramu. Wewe utamshika mtu mzima jamani.
Kwa nini shida kumshika mtu mzima?
Unajua kuna vitu vingine unatakiwa kufanyiwa na girlfriend au boyfriend.
Ndio.
Ya, sio sasa mimi tena ndo nikufanyie. Kwa kweli unakuwa tunaoneana. Ya.
Okay, kuna vigezo na masharti katika sehemu ambayo unafanya kazi. Wewe vigezo ambavyo unaenda hadi kujiunga nao vilikuwa ni vipi? Vikaona kwamba bosi wako akalizika na vigezo vyako na akakuita kwenda kufanya shughuli nzima ambayo unaifanya.
Kwanza kabisa pale wanaangalia muonekano wa mtu.
Muonekano pia.
Ya, huwezi ukaenda umekaa kaa tu, kweli huwezi ukachukuliwa kwa sababu pale kama unavyojua ni sehemu ambayo ina heshima yake. Kwa hiyo ya kuna vigezo pale ambavyo unazingatia ndo. Kwa mimi nilizingatia basi.
Okay, wewe ni binti na tunaona mabinti wengine wengi wanajitahidi kwenda kufanya shughuli nzima, lakini kazi inakuwa ni changamoto kwao. Wewe unawashauri nini mabinti wenzako kwa ajili ya kujituma kwenda kufanya kazi kama ambavyo umeifanya wewe?
Kwanza kabisa kwa Madada wenzangu, mabinti wenzangu, lazima tuwe na msimamo. Unajua unapokuwa na msimamo, ule msimamo unakulinda. Kwa sababu hususan hizi kazi zetu, kama unavyojua mabosi zetu sometimes wenyewe hawajakamilika.
Hawajatulia.
Ehe, unaweza ukafika pale kwa kuwa ni mgeni, basi bosi akaona kabla huyo hajachakazwa naomba niwe wa kwanza.
Oh, hiyo hatari.
Sasa ehe.
Kabla hajachakazwa.
Kwa hiyo ukijikuta wewe unajua sana utafanya hivyo, lakini mwisho wa siku hakuna kazi pia.
Kwani wewe hujawahi kukuta kwa bosi wako?
Kwa mimi bado.
Bado? Na haelekei elekei unavyoona?
Hapana, kwa sababu kwanza labda nilipokuwa nafanya sehemu nyingine, lakini pale bosi wangu hayupo. Anafanya kazi sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi pale kwanza ni kama meneja. Kwa hiyo hata waliopo pale wananiheshimu. Ya hawezi wakafanya ujinga ujinga huo.
Hawaufanyi kabisa.
Hawezi kufanya.
Na wafanyakazi wengine wao unaonaje katika sehemu nzima ya kufanyaji kazi pale? Hawapo katika hali ya kuwa watoaji namba mara kwa mara?
Sasa hapo mimi nitajua mtu unapompeleka kule chumbani.
No. Hatari. Mtazamaji wa WinWin Online TV, kama ambavyo umeona tupo na G Baby tukiweza kuzungumza naye. Yeye anafanya shughuli za saluni au kazi zake hasa ni za saluni, na umeona kile ambacho anakizungumza hapa, ushawishi wa wanaume umekuwa ni mkubwa kwake, lakini anakuambia na sehemu ya kazi ambayo anaifanya. Kwa kuhitimisha, una lipi la kuweza kuambia wadada lakini pia na watu kwa ujumla wa Tanzania ambao wanakutizama kwa hivi sasa?
Yaani mimi naomba tu nilenge kwa wadada, dada wenzangu. Jamani wadada wenzangu, tujitahidi kupambana. Tusilegee, yani unajua tusiwe wa kutega mikono, eh? Unaelewa? Kama una mikono miwili wai utege.
Unatega tu.
Ni vibaya. Kwa hiyo lazima upambane. Pambane ili tuepuke hivi vishawishi. Kwa sababu kama usipokubali kupambana, lazima utaingia kwenye dimbwi la vishawishi. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, hata mimi nipo kama nyie, hivyo.
Okay, mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tumeweza kuzungumza na G Baby ambaye umeweza kusikia yeye kazi zake ni za saluni, lakini pia umeweza kuona vile ambavyo anakutana navyo. Sisi tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kututazama kupitia WinWin Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la WinWin Online TV. Jina langu ni Sada Mzinga, tukutane tena time nyingine. Asante kwa sasa.